Hayo mengine utakiwa kuyajua. Ninachotaka mimi ni kutoka kwako ni unisikilize mimi ninachokitaka na ninachokisema. Sitaki uende msikitini, uwe kama Sada na babake, sio? Unanielewa?
Mama, hapo utanisamehe, mimi siwezi kuacha kwenda msikitini.
Eh, nitakusamehe, nitakusamehe hapo mama, utanisamehe. Siwezi kubadilisha kwenda msikitini. Samehe, mshenzi mmoja wewe. Hapa nenda msikitini hivyo hivyo na kifua wazi, shenzi mmoja wewe.
Faridi, nakuonea huruma mume wangu. Mimi sio miongoni mwa wale wanaoingia msikitini kuswali. Nafurahi kwa kufanikiwa kukuzuia wewe na Sada kuingia msikitini, ila huyu mpuuzi ndiye anayetaka kuwa kikwazo kikubwa kwangu. Nitahakikisha namsambaratisha ili wewe na Sada iwe rahisi kunifuata. Nataka nimkomeshe huyu mpuuzi.
Omar, kiukweli nimesikitishwa sana na hii tabia ya mama yako na dada yako. Kiukweli imenihuzunisha sana. Nitajitahidi kuzungumza na baba yako ili aweze kuikomesha hii tabia. Sawa?
Nitashukuru sana ukinisaidia kuzungumza.
Ngoja nikwambie kitu Omar. Unajua hii hali unaiona ya dunia, kila kitu hapa duniani ni cha Mwenyezi Mungu. Sisi ni waja wake tu, hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah. Sawa, hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah. Nitajitahidi kuzungumza na baba yako kwa kila jambo ili liweze jambo hili kumalizika. Sawa Omar?
Ila ukihitaji chochote, mimi shida yote ninao.
Ushahidi unao?
Ndio.
Una ushahidi gani Omar?
Yaani bado waamini kama sijachukua hiyo hela?
Mimi na uhakika hela zipo kwenye begi lako, tena 3,000.
Una uhakika gani kama hela zipo?
Nilikuwekea hela kwenye begi lako ili ujulikane kama wewe ni mwizi.
Sasa kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Kelele, utakuwa wewe ni mchawi, ndio maana hela hazionekani kwenye begi lako.
Inawezekana Mwenyezi Mungu amenisaidia ili nisionekane mwizi. Nikipeleka yote nitaonekana mwizi. Bora 2,000 nitumie, 1,000 nikatoe sadaka msikitini.
Subhanallah.
Kila siku namwomba Mwenyezi Mungu aniepushe na hawa wabaya wanaonikataza kwenda msikitini. Najua ipo siku Mungu atapokea maombi yangu na kunipa ushindi dhidi ya wabaya wangu.
Amina bil alamin. Amina Omar. Inshallah kila la kheri. Alhamdulillah rabbil alamin. Kiukweli Omar umenisikitisha sana na nimepokea. Inshallah kama nilivyokuambia, kwa Mwenyezi Mungu siku zote hakuna kinachoshindikana. Kama ungekuwa una nia kutoka moyoni, inshallah Mungu atapokea dua lako na atakupokea na atakusikiliza pia na itawezekana. Cha msingi usiache kuja kufanya ibada, usiache kuja msikitini. Sawa, litapita tu, lakini insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo litakwenda kuisha na utakuwa muumini bora.
Sawa.
Tuseme amina.
Amen.
Inshallah, kila la kheri. Nenda kajiandae na ibada.
Haya.
Inshallah.
Huyu mtoto atakuwa wapi? Omari, Omari, we Omari, ni kwamba unisikii, kiburi jeuri. Hey, yaani huu msukule sijui hata umeelekea wapi saizi.
Yaani ni kwamba huyu mtoto katoka na mlango huu na mnajua ataurudia huu huu mlango. Yaani leo ndo nitakapomshika, nitakapomfinyanga finyanga kama chapati, babake akija kumkuta, nataka nini pige ili nione kabisa huo msikiti wake utamsaidia nini au utafanya nini. Nataka nione leo.
Sheikh Faridi, salamu alaikum. Karibu Sheikh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Faridi, emkaa kidogo tuzungumze kitu.
Vipi, kuna tatizo?
Ah, tatizo lipo Sheikh. Ili ningekwambia kuna tatizo, tatizo lipo.
Tatizo gani hilo?
Sheikh Faridi, mkeo ana mitihani sana. Mkeo ana mitihani, nikisema mitihani, mkeo anamkataza Umar asije msikitini kusali. Kweli?
Ah, hili ni tatizo na nitahitaji kulikomesha.
Ah, sawa utalikomesha, lakini kabla kulikomesha lazima uangalie hili tatizo liko wapi. Mkeo tangu umemsilimisha dini na umefunga naye ndoa, hata siku moja kwa bahati mbaya kuja msikitini kusali imekuwa mwiko. Sasa wewe huoni kama hili tatizo, eh? Na kingine sasa, tusiangalie tatizo la mkeo tu. Tatizo hili limeanzia wapi? Tatizo hili limeanzia kwako Sheikh Farid. Wewe mwenyewe hata kwa bahati mbaya tu msikitini unaona mtihani kufika, unaona kama kituo cha polisi, wewe huoni kama ni tatizo? Sasa wewe mkeo utashindwa kumkataza Omar kuingia msikitini kusali? Sheikh Faridi, unapomsilimisha mtu dini lazima umpe darsa, lazima umpe maadili yaliyokuwa mema, umuongoze kutoka huku kwenda huku. Sasa shekhe, umembadilisha mtoto wa watu dini, umemtoa kwa